Kwa kweli amewasaidia watu wengi sana.
Okay.
Baada ya hapo, alhamdulillah, mwenyewe akasema, baba wewe umekulia Buguruni, lakini nataka nisimame Buguruni. Akasimama Masjidi Mnyamani kwa Sheikh Muhammad Idi. Mwenyezi Mungu amrehemu shekhe wetu huyu hapa duniani mpaka kesho akhira, kwa kazi kubwa anaifanya. Akatupa nafasi pale. Mtoto huyu mada yake ya kwanza kabisa aliongea mada inaitwa nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Ilikuwa ni hatari sana. Nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Mwanamke ana nafasi gani katika Uislamu? Aliongea mtoto huyu. Baada ya hapo Sheikh Mustafa mpaka sasa ndiyo kazi anayefanya mtoto huyu.
Changamoto naamini kabisa kuna changamoto nyingi ambazo anakutana nazo kwa sababu wewe unakuwa naye bega kwa bega unapokwenda katika dua sehemu mbalimbali. Changamoto kubwa zipi ambazo wewe kama baba mzazi unakuwa unazishuhudia?
Wallahi changamoto ni nyingi sana. Changamoto nyingi, na haswa hasadi. Hii ndiyo kikubwa na ndio maradhi makubwa ambayo kwanza watu wameshangaa. Sasa huyu mshauri inakuwaje? Unajua watu wengi wameshangazwa. Mimi siku moja nilipata kuambia, nikaambia msishangazwe kwa sababu kila jambo Mungu ndiye anayepanga. Na huwezi, kuna siri kubwa ambaye Mungu ameiweka. Umeona? Watu wanapata tabu sana. Kwa hiyo tunapata changamoto, wengine wanaamini, wengine hawaamini. Sasa kwa kweli tutapata tabu, lakini kuna baadhi ya vitu vingine katika hizo hasadi za kichawi, pata mambo makubwa sana. Tulikwenda sehemu moja ambayo nitahifadhi, lakini pata mambo makubwa sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dua alipambana nazo Sharifati tukafaulu alhamdulillah. Mambo mabaya mabaya ya kishirikina tari. Yani kikubwa hicho siku zote huwa anasema niombee dua baba yangu, mimi nataka niwe daktari.
Kuna watu wanajiuliza labda anapata muda wa kusoma, anapata muda labda wa kutangamana na watoto wenzake, muda anapata kweli?
Naam, muda anaupata, anao muda wa kucheza na watoto wenzake. Tena anacheza kabisa, ana vikopo vyake vya kupika pika, ana kamba yake ya kurukaruka, anafanya mazoezi, ikifika jioni anafanya mazoezi, anakimbia kimbia humu ndani, anafanya ghasia zote. Lakini pia anapata muda wa kujisomea mambo yake yote, anapata muda huo.
Kwa sasa hivi yuko darasa la ngapi?
Sasa hivi yuko darasa la pili.
Okay.
Naam.
Sasa tuende kuna kitu chochote ambacho anakuwa anakukaririsha kila siku baba, anakuwa anakuambia kitu hiki, anakuambia kitu hiki kila siku, anakurudia rudia kuambia kitu chochote?
Vipo vitu kwamba jambo la kwanza anachoniambia kwamba mzee wangu usiache ibada. Ibada ni kitu muhimu sana. Ibada ni kitu muhimu. Hicho mara kwa mara anakizungumzia ibada. Hicho anakizungumzia kwamba swala, yani usikose katika dua zako unafanya, lakini Allah akujalie kheri kwamba uwe unaendelea na ibada.
Okay.
Ndio.
Mwisho labda kuna watu wanataka kufahamu Haitham yeye anakuwa anafanya dua siku gani, la labda kuna watu maalumu ambao wanawabagua kuwafanyia dua kwa watu fulani, labda wao ndio wanastahili kufanyiwa dua na Haitham, au ni mtu yoyote anastahili kufanyiwa dua na yeye, na anafanya dua siku gani na kwa utaratibu gani na ni wapi anakofanya?
Naam. Sharifat Haitham anafanya dua kwa watu wote. Kwa watu wote. Sharifat Haitham anafanya dua kwa watu wote, Waislamu, Wakristo na watu wengine wote, kwa sababu ni jamii, anachukulia ni jamii. Lakini pia Sharifat Haitham anakaa maeneo yanayoitwa Machimbo mwisho wa lami, Yombo Vituka. Machimbo mwisho wa lami. Ukishafika pale mwisho wa lami, unawaambia dereva wa bodaboda nataka kwenda kwa yule Sharifati mdogo anawafanyia watu dua maeneo ya Tila V Secondary School, karibu Secondary School ya Tila V hapa Machimbo mwisho wa lami, Yombo Vituka.
Okay. Na kwa mtu ambaye labda ndo kafika Yombo Vituka au yuko huko, Anahitaji kuweza kupata mawasiliano na baba yake, labda mama yake, labda ili aweze kufika kwa uzuri, aweze kufahamu taratibu, anaweza akatumia namba zipi?
Anatumia namba 0675 34 04 25, 0675 34 04 25.
Nikushukuru sana.
Insha Allah.
Ni kuulize swali moja kwa sababu kuna watu wanasema kwamba Sharifati huwa anaandaliwa labda mada hizi dua, kuna watu wanamwandalia tu anakwenda kuzungumza. Ukweli katika hili upoje? Kwamba kuna mtu maalum huwa anamwandalia, leo nenda kazungumze hivi, kafanya hivi na hivi, au ikoje hiyo, ili kuondoa ile dhana ambayo watu wako nayo?
Sharifati haandaliwi. Sharifati anaandaa mwenyewe. Na ukitaka kulijua ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, wewe umeliona namna ulivyokuwa unamhoji. Unakuna kuna vitu vingine mtu anakaa na karatasi wanaanza kukaa pembeni, bwana nitakuuliza swali hili, nitakuuliza swali hili. Lakini wewe moja kwa moja umekwenda live ukamuuliza. Kwa hiyo huyu huwa haandaliwi. Hata hiyo mada anayokwenda kuzungumza pale huwa hatumwambii kwamba leo naenda kuzungumza mada gani, isipokuwa yeye ndo anasema kwamba leo mimi nimejiandaa na jambo fulani. Na Sharifati huwapenda sana mashekhe, anawapenda sana mashekhe, na hakai muda kusikiliza mashekhe. Lazima atakwambia hebu naomba nataka nimsikilize leo shekhe fulani. Anakwambia leo nataka nimsikilize shekhe fulani. Kwa hiyo kuangalia tu ule upeo wake ambao kuona upeo wake tunajua kwamba huyu ni moja katika Mungu ambaye amemchagua. Kwa hiyo Sharifati haandaliwi, anaandaa mwenyewe.
Na hiyo kukuambia kwamba nataka nimsikilize shekhe fulani, shekhe fulani, hao mashehe yeye kawajuaje?
Ndio. Anawaona kwa sababu anajua kusoma, anawajua kuna kina Sheikh Uthman Maalim, kuna Sheikh Muhammad Idi, kina Sheikh Walid Al-Hadi, kina Sheikh Al-Hadi Musa, kina Sheikh Sulaiman Amran Kilemile, Allahumma fillahu warhamhu wasna fi janna. Anawajua mashekhe wengi sana na anawaona kwa sababu anaangalia kwenye television, anajua kwamba yule Sheikh fulani anawajua, na ndio wakubwa ambao hata katika shughuli zake, katika mambo yake, katika mihadhara yake ndio anayemsupport. Kwa hiyo anawapenda sana mashekhe.
Na shule zinakwenda kufunguliwa hivi karibuni tunapozungumza, naamini hata utaratibu wa dua utabadilika kwa sababu atakuwa anaenda shule. Hili litakuwaje?
Utaratibu Jumamosi na Jumapili uko pale pale, kwa sababu yeye anakwenda shule ya subhi, anarudi hapa saa 10. Akishafika saa 10 ile atakula na mambo mengine. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili jambo liko pale pale, kwa sababu haendi shule. Liko pale pale. Na
Hujawahi kupata kesi labda huko shuleni anakosoma kwamba aidha amefanya vitu vya ajabu ajabu mpaka walimu wanaanza kumuogopa? Vituko vyovyote shuleni hakuna?
hapana. Hapana. Walimu zake wanamchukulia kawaida. Umeona ni mtoto kama mtoto wa kawaida. Umeona wala hasijapata taarifa aina yoyote. Na wanamjua katika shughuli zake, na wakati mwingine wakifanya maafari, wakifanya majambo yote wanamwambia omba dua, wanamjua shughuli zake.
Okay.
Na
Kipawa chake katika upande wa dini kinaonekana katika masomo ya kawaida huko shuleni. Vipi yeye yukoje?
alhamdulillah anachukua nafasi, alhamdulillah anachukua nafasi nzuri kabisa. Mtu wa kwanza, pili, mtu wa tatu. Yuko vizuri.
Haya, mimi nimemaliza maswali yangu.
Labda swali la mwisho kabisa, mimi nilikuwa nataka ni muda mwingi anapokuwa nyumbani anakuwa anautumia kufanya nini?
Muda anaugawa. Tazama, angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa kubwa sana, anaugawa muda mkubwa ambao yeye yuko kwenye masomo kuliko mchezo. Mchezo upo lakini kwa muda maalum, na akiwa katika mchezo basi hawezi kuingiza katika masomo. Akiwa katika masomo basi atakuwa kwenye masomo tu, hawezi kuchanganya mchezo na masomo. Kwa hiyo muda mwingi sana anakuwa katika masomo.
Sasa